Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ni matumaini yangu kwamba upo salama, wiki yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Haya ndiyo yale ambayo yameweza kujiri hii leo tarehe 8 Aprili mwaka 2024. Ajali zimeweza kuongezeka hapa nchini mpaka hata Wakenya wameanza kuogopa kusafiri. Kila siku kukicha lazima tuweze kutangaziwa kwamba ajali zimeweza kutendeka kote nchini. As we speak hii leo Jumatatu tarehe 8 Aprili mwaka 2024, kuna accident ambayo imeweza kutendeka upande wa Meru. Because as you see there, just in another crash here Igoji Teachers College in South Imenti Meru. More updates coming. Gari liliweza kuporomoka na likaanguka. Hii weekend peke yake tumeweza kuwapoteza watu zaidi ya 50 kwenye ajali za barabara. Watu wengi tangia tulipoweza kuanza mwaka huu wameweza kupoteza maisha yao, mpaka Wakenya wameanza kujiuliza ni kipi ambacho kinajiri hapa nchini. Ni nani ambaye anawatoa Wakenya kafara? Because you can't tell me that accident leo, accident kesho, accident tatu nne kwa siku, eti kwamba ni madereva hawafuati sheria za barabara. Kipindi ambapo Wakenya wanazidi kujiuliza maswali iwapo watalaumu serikali kwa ongezeko la ajali hapa nchini. Pili, endapo yani kipindi ambapo wananchi wanazidi kujiuliza maswali iwapo wataweza kujilaumu wao wenyewe ama waweze kulaumu drivers, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameweza kujitokeza na kuweza kutoa maneno fulani, hotuba fulani ambayo haijaweza kuwafurahisha wananchi. Bwana Kipchumba Murkomen anasema kwamba wananchi wa Kenya hawapaswi kulaumu afisi yake ya transport kutoka na ongezeko la accident hapa nchini. Pili, wananchi hawapaswi kulaumu serikali ya Bwana Ruto. So Kipchumba Murkomen anamaanisha kwamba mtu ambaye anapaswa kulaumiwa kwa ongezeko la ajali hapa nchini ni Uhuru Kenyatta. Huyu waziri Kipchumba Murkomen anasema kwamba afisi yake tangia ilipoweza kuingia mamlakani imejaribu kupambana na ongezeko la ajali hapa nchini, lakini hatujaweza kuona matunda yake. Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, kiongozi mzuri ni yule mwenye anaingia mamlakani anafanya kazi ambayo inaonekana bila ya kuweza kurusharusha lawama kuelekea kwa utawala uliopita, kuweza kulaumu watu wengine. Swali ambalo unajiuliza ni hili, Mr. Eagle 8. Ni siku gani ambayo serikali hii itaketi chini waweze kukubali kwamba wameshindwa kufanya kazi na wanafaa kupull up their success ili waweze kufanya kazi? Lakini kwa kila kazi ambayo inafeli wanaanza kulaumu utawala uliopita, wanaanza kuwaambia wananchi kwamba hawapaswi kulaumiwa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kipchumba Murkomen akizungumza upande wa Narok weekend hii aliweza kusema kwamba eti kwamba ajali zimekuweko hapa nchini tangia kipindi cha utawala wa wakoloni. Since independence, Kipchumba Murkomen anasema kwamba accidents zimekuwa hapa nchini, so yeye hana uwezo wa kuweza kucontrol accidents katika taifa la Kenya. Na mtu mwenye anaongea ni minister wa transport, minister mwenye yuko na mamlaka kwa sababu amepewa mamlaka na katiba ili kuweza kuwaongoza watu ambao wako chini yake kama vile traffic police, NTSA pamoja na watu wengine. Mwenye anazungumza ni mtu ambaye yuko na mamlaka hapa nchini. Unajua Kipchumba Murkomen sasa hivi analaumu nani kwa ongezeko la ajali hapa nchini? Bwana Murkomen Analaumu wananchi pamoja na waendesha magari na bodaboda hapa nchini kwa ongezeko la ajali katika taifa la Kenya. Kipindi ambapo anajua kwamba waendesha magari pamoja na waendesha bodaboda wao ndio wakulaumiwa kutokana na ongezeko la ajali hapa nchini, ameweza kuchukua hatua gani? Ameweza kuamurisha hatua gani ziweze kuchukuliwa ili tupunguze accidents hapa nchini? Hakuna kitu ambacho serikali hii imeweza kufanya kikakuwa successful. Kila kitu kinaanguka. Utawala huu umeweza kushindwa kazi. The same same CS who is now blaming watu ambao wanaitwa motorists is the same CS mwenye aliweza kusema kwamba kipindi ambapo barabara imeweza kuwekwa lami inaleta vifo hapa nchini, lakini kipindi ambapo barabara haijaweza kuundwa iwekwe lami hakuna accidents ambazo zinatendeka hapa nchini. Kumaanisha yeye alikuwa na suggest kwamba mabarabara hapa nchini yasije yakawekwa lami. Lakini je, ni nani ambaye anazidi kusacrifice wa Kenya hapa nchini? Kwa sababu ajali zimeweza kuongezeka. Je, kuna wanasiasa ambao wanazidi kuwa sacrifice wananchi ili waweze kupata nguvu za kimiujiza, ili wazidi kukua prominent, ili wazidi kujulikana, umaarufu wao uzidi kuimarika katika taifa la Kenya? Mbona mapastors hawajaweza kujitokeza wazungumzie accidents ambazo zinafanya nini, zinatendeka hapa nchini? Mbona Kenyan Human Rights haijaweza kujitokeza na iseme kwamba hapana, serikali mumeweza kulalia masikio, there is an increment of accidents katika taifa la Kenya, ili serikali iweze kupull up socks. Sasa hivi Murkomen analaumu waendesha magari pamoja na waendesha bodaboda.
Ni lini tutabadilisha mienendo yetu sisi wote ndio tuhakikishe kwamba tumemaliza ajali za barabara? Kama mimi kama waziri wenu ninataka kuambia ajali nyingi inatokana na careless driving, reckless driving. Mtu wa bodaboda anapita amebeba, kwanza the first one ni reckless driving. Anapita akipika laps kona na kona. Mtu anaenda training ya bodaboda kwa shamba ya mahindi ama shamba ya ngano for about 2 hours. The next day is carrying people. Then is carrying them recklessly. Lakini road accidents are going up kwa sababu watu wetu wanaendelea kuwa reckless.
Kipchumba Onesmus Murkomen, waziri wa uchukuzi, akiendelea kusema kwamba hapaswi kulaumiwa baada ya kuweza kuchukua mamlaka kutoka kwa utawala uliopita, miaka miwili imeweza kupita. Anawashangaza Wakenya kwa haya madai ambayo anayatoa badala ya kuweza kuweka rules and regulations ili tuweze kupunguza accidents. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kujiuliza, je, huyu waziri anasema eti kwamba since independence tumekuwa na accidents hapa nchini. Anakumbuka kipindi cha alikuwa anaitwa John Michuki ama vipi? Alikuwa anaitwa John Michuki. Wanauliza kwamba Kipchumba Murkomen anakumbuka kipindi cha Michuki ajali zilikuwa zimepungua hapa nchini. Kwa sababu gani ajali ziliweza kupungua kipindi cha Michuki? Michuki aliweza kuleta rules nyingi barabarani. Rules ya kwanza, gari isije kapatikana ikiwa imebeba excess. Rules ya pili, gari ziwe na safety belt, mkanda wa kujifunga kule kwa gari. Rules ya tatu, drivers wawe na driving license. Siku hizi unaweza pata mtu yuko kwa barabara anaendesha gari hana driving license, kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii wa Kenya wanasema kwamba siku hizi driving license ni shilingi 50 ambazo wanahonga wale traffic officers. Kipindi cha Michuki tukaweza kumaliza accidents hapa nchini, lakini imefika kipindi cha William Ruto tumeanza kuambiwa kwamba watu ambao wakulaumiwa ni wananchi.
Serikali iko na majukumu, iko na pesa ambazo Wakenya wanalipa kama ushuru, wanapaswa kutumia zile hela ili tuweze kumaliza janga la ajali katika taifa letu. Nothing seems to be working in William Ruto's regime. Juzi tuliweza kuuziwa uchafu wa punda, kuku, ng'ombe pamoja na mbuzi kama mbolea, wakalaumu Azimio. Sasa hivi ajali zimeweza kuongezeka barabarani, wanalaumu wananchi pamoja na waendesha magari, huku serikali ikiwa inasema kwamba ajali zimekuwa zikikuweko since independence ama since independent, whichever. So baada ya kituo cha Citizen TV kuweza kuposti kwamba roads accident should not be blamed on my term in office, Kipchumba Murkomen says, wananchi wameweza kutoa maoni yao makali. Kuna huyu mwenye anaitwa Ken Cheruiyot, mkale mwenzake, mtu mwenye ana reason vizuri, akaweza kumwambia hivi: a good leader takes responsibility and look for solutions to mitigate the losses. Look at Michuki Tinya. May his soul continue to rest in peace. Had his implemented measures been practiced today, we would not been being seeing these messes. He set a bar. Huyu ni ndugu yetu Mkale mwenye amekataa kubebewa akili na utawala wa Kenya Kwanza ambao unasema kwamba hawapaswi kulaumiwa kwa ongezeko la ajali hapa nchini. Ameweza kusema hivi: kiongozi mzuri anafaa kuchukua majukumu na aweze kuleta sheria ambazo zitapunguza kupoteza wapendwa wetu hapa nchini. Akasema kwamba angalia nyuma kipindi cha Michuki, aliweza kuleta sheria ambazo iwapo zingeendelea kuimarishwa mpaka sasa hivi hatungekuwa tunaona masuala kama haya ya accidents. Caroline Adhiambo akasema kwamba accidents are then much, the man should resign. Wakenya wanasema kwamba katika utawala wako Kipchumba Murkomen, wewe kama waziri wa uchukuzi, maswala na accidents, ajali zimeweza kuongezeka, so you should resign ili tuweze kupata yule ambaye ataweza kupunguza ajali barabarani. Haruni Wambugu tu akasema kwamba yes, this is not your mistake. Speed kills, careless driving kills and we pray for our roads and drivers. Huyu anasema kwamba Kipchumba Murkomen si yeye wa kulaumiwa. Hayo ni maoni yake. Vinicius Junior akasema kwamba whom do you want us to blame? You are in charge of that docket and you should be held responsible and accountable for every single deed. You don't deserve this ministry, sir. We need a servant who is serious and more concerned with the happening and provide a solution to curb these accidents. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao. Hata wewe unaweza ukaenda kwenye page ya Citizen TV upande wa Facebook ama Twitter uweze kuona hayo maoni. Wakenya wengi wanamlaumu Kipchumba Murkomen kwa kuweza kumwambia kwamba wewe ndio umeweza kulalia masikio katika hiyo wizara ambayo unashikilia. Unafaa kuleta rules ambazo hata kana kwamba zitakuwa kali, lakini ziweze kupunguza ajali barabarani. Na mimi ushauri wangu ambao ningepeana wa mwisho ni kwamba serikali inapaswa kuweza kujukumika na kuwajibika ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapunguza visa vya ajali barabarani. Kivipi? Serikali ihakikishe kwamba hakuna gari ambalo linabeba excess passengers. Serikali ihakikishe kwamba gari iko na mikanda, kwa sababu mtazamaji wangu, utafiti ambao umeweza kufanywa, abiria yule ambaye ameweza kujifunga mkanda, safety belt, hata kana kwamba ajali itaweza kupatikana, unapata kwamba yule abiria hawezi akaaga, ama hata kama ataumia, ataumia kwenye, atapata majeraha ambayo maybe yataweza kupona.
Lakini yule ambaye hajaweza kujifunga mkanda, unapata kwamba ile kipindi ambapo gari imeweza kuanguka, kuna ile force ambayo inamrusha, maybe ataweza tokea kwa kioo aende nje. Jukumu la pili ambalo nashauri serikali iweze kufanya ni tuweze kupunguza corruption. Tupunguze corruption, ufisadi kwa barabara. Maafisa wa polisi wameweza kulalia masikio, hawataki kufanya kazi kwenye barabara. Traffic officers kazi yao ni kuchukua 50, wanaruhusu gari ambayo imeweza kujaza abiria wengi. Na wewe abiria, iwapo utataka kupanda gari na for example uweze kupata gari limeweza kujaa, usije ukakubali kusindiliwa, kujazwa eti wewe ushikilia hapa ili tukifika kule mbele kuna mwenye atashuka. Usifanye hivyo. Kumbuka kwamba maisha yako ndio yatachunga familia yako, ndio itapea familia yako faida. Je, ni nani ambaye anapaswa kulaumiwa kwa ongezeko la ajali hapa nchini? Sema nasi tafadhali, usiondoke bila ya kupiga subscription. Jina langu ni Mr. Eagle 8.